Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qur'ani ni kitabu ambacho kinataka mazingatio, watu kukisikiliza na kuifahamu. Moja katika jambo ambalo lina ujumbe mzito sana ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Namli, wakati ambao Nabii Suleiman anapita katika bonde la Namli, kulikuwa kuna sisimizo dudu chungu ambao wametawanyika maeneo yale. Nini alisema mdudu chungu mkubwa kuambia wenzake? Anawaambia, udkhulu masakinakum la yahtumannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun, enyi sisimizi wenzangu, ingieni katika majumba yenu, katika makazi yenu, kwani Suleimani anakuja na jeshi lake, asije kukukanyageni hali ya kuwa yeye hajui kwamba nyinyi mupo hapa. Tunapata funzo kama wanadamu wasomi wa Qur'ani tunaoisoma Qur'ani kama kitabu chetu. Kwanza, mapenzi baina yetu. Haya ni mazingira ambayo tulitakiwa sisi viumbe wanadamu tuwe nayo. Sisimizi anatufundisha kupendana. Kama hawapendi wenzake angewaacha wakanyagwa na isiwe lolote. Lakini pia tunajifunza mshikamano, mashirikiano. Hawa wanashirikiana, kwa hiyo wanaoneana, wanasaidiana katika yale ambayo yatawadhuru na kwa yale ambayo yatakuwa na manufaa nao. Lakini vile vile tunajifunza suala la uongozi, kuwajibika. Maanake yule alikuwa sisimizi mkubwa tunavyoambiwa na Qur'ani, lakini sisimizi yule akawaambia wenzake, ingieni katika majumba yenu. Kawajibika kama kiongozi kunusuru wale anaowaongoza. Lakini pia tunajifunza kusaidiana. Sisi wanadamu ndio hasa tunaotakiwa tusaidiane. Ukimwona mwenzako ana shida, mwenzako kalala na njaa, mwenzako ana kadhia kadha wa kadha, basi msaidie. Funzo hili au mafunzo haya tunayapata kupitia sisimizi, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia au kaleta sura nzima ambayo inaitwa Suratun Namli. Ewe unayenitazama, unayenisikiza, ujumbe huu uchukue. Tupendane baina yetu, tuwe tunasaidiana baina yetu, tunahurumiana pia, tunajifunza huruma. Zile ni huruma. Ingekuwa si huruma, yule sisimizi asingewashughulikia wenzake na wala asingewajali. Tupendane. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake lile analolipendelea nafsi yake. Tumejaa husda, tumejaa chuki baina yetu, nyoyo zataka kutengezwa. Tengeneza moyo wako ukae sawa sawa, umpendelee mwenzako kile ambacho waipendelea nafsi yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.